Inasikitisha, inahuzunisha, upendo
Sijazoea watumishi wa serikali kufanya kazi nje ya muda wao.
Kwani ni vibaya?
Hapana, hata wewe pia sijakuzoea ukija muda huo.
Basi mara nyingi mimi muda wangu wa kupumzika pia nautumia kufanya kazi. Kuna jambo nahitaji kulifahamu kutoka kwenu. Hivi nyinyi ni ndugu au wapenzi? Mbona mmekaa kimya? Ina maana hiki kinachozungumzika kina ukweli ndani yake?
Kwanza kaka, mpaka hapo unatukosea sana. Mimi nawezaje kuwa na mahusiano na kakaangu wa damu?
Isije kwamba mnaficha mahusiano yenu kuonesha kwamba nyinyi ni ndugu.
Hapana. Mimi huyu ni ndugu yangu. Ni dada yangu kabisa.
Sasa basi, kama kuna kitu ambacho mnanificha, ni vyema mkaniambia mapema nikakijua. Lakini mkiendelea kukificha hivi hivi, kitawafanya muingie kwenye hatia nzito sana.
Afande, ukisema hivyo unakuwa kama unatukosea pia. Hivi samani, dada yako anaweza akawa mpenzi wako?
Hapana.
Basi na mimi ndio haiwezekani kuwa huyu mpenzi wangu kwa sababu ni dada yangu.
Unakumbuka siku ya kwanza nakutana na niwaambia kitu kimoja. Mpaka dakika hii mhusika namba moja anayetuhumiwa kwenye hii kesi ni nyie wawili. Ni kutokana nyie ndio mlikuwa eneo ambalo Juliet kifo kilimkuta. Kwa hiyo kama kuna kitu mnanificha, kama kuna kitu kinaendelea baina yako wewe na huyu ambacho mimi sikifahamu, ni vyema mkawa wa kweli ili nijue jinsi gani naweza kuwasaidia. Kwa sababu msipokuja kuangalia nitaingia kwenye wakati mgumu sana.
Sasa afande, ukiongea hayo maneno unakuwa kama unatuhukumu sisi ndio wahusika moja kwa moja.
Basi sawa.
inahuzunisha, upendo wake mwenyewe, maisha umekatisha. Oh. Tena alipambana, alihakikisha aje kula na yeye, mwisho siku amemchosha. Oh. Umemponza wema wake, aliamini yendo wake, leo ya punda mateke. Oh.
Jackie? Jackie? Jackie?
Jackie. Jackie. Wewe uache kujifanya unalala.
Nini bwana? Nini?
Tabia yako mimi sijaipenda. Sasa wewe uwezekano ukaja bafuni ukanichezea chezea, na tusafisha macho ili tuendelee, umekimbia. Unajifanya umelala sasa hizi.
Hivyo unajisikia unachokiongea? Mimi tangu ulivyoniacha ndo hapa basi sijaamka kwenda popote. Si ulitoka hapa nimeshinda kukupapasa hapa mpaka nje bafuni.
Eti sema kweli. Maana ninavyotoka nimekuta mlango nimefunga. Na hisi sasa ni mauzauza yale. Akili ndio inakuja saa hizi. Mlango mimi nilifunga. Lakini nilivyoshtuka baadaye nasafisha povu hamna mtu. Sasa yale mauzauza na mimi yamenikuta sasa.
Mimi nilivyokuwa nakwambia naona mauzauza humu ndani, ukawa uniamini kabisa. Ukawa unaniambia oh, unaota ndoto za mchana. Na wewe sasa hivi amekukuta unaota ndoto za usiku sijui.
Hebu acha masiala, kuna jambo la serious. Unajua issue ipo serious wewe. Tujue hapa tunatakiwa tufanyaje. Tusije usiku tukakuta wachawi wanakuja wakatunanilii humu.
Mimi sina cha kufanya kwa sababu naona vitu vyote viko sawa humu ndani. Wewe kuna unaona mauzauza gani humu ndani? Kuna mauzauza humu?
Hakuna mauzauza vipi wakati mtu ananipapasa kabisa hivi? Na hisi yani kilichonipumbaza mimi ni kuhisi wewe kabisa, na mimi sasa nikawa napokea hii, baadaye nakuta mtu hayupo. Unasema masiala tena?
Unahisi nini?
Unaleta masiala?
Humu ndani hamna mauzauza. Mbona mimi sionage mauzauza na utaga tu ndoto za mchana. Hebu niache nilale bwana, unanichosha.
Unaleta makuzi unigwe hapa ufe, mimi sipo. Sasa kabisa. Kibinadamu nafikiri unachukuliaje? Ah.
Sa mdogo wangu. Shwari. Samahani kidogo ndugu yangu.
Bila samani ndugu yangu.
Mimi ndugu yangu kuna tatizo ndani kwetu.
Haina haja kuniomba samani, wewe sema tu. Kwa jinsi ambavyo tunavyoishi mimi na wewe, haina haja kuniambia samani. Kama kuna issue niambie.
Na tatizo juu ya huyu shemeji yako. Tunavyoishi hapa ndani tofauti na tulivyokuwa tunaishi zamani. Sasa hivi shemeji yako kuna mitoko mingi ya usiku. Simuelewi mambo mengi. Sasa nahisi huyu atakuwa na mtu nje.
Kaka, wewe unahisi ama una uhakika? Maana unajua kumzania mtu ni kitu kibaya kabisa na ni dhambi.
Ndugu yangu, mwanamke akiwa na mwanaume nje utamjua. Huyu ana mwanaume nje. Umenielewa sijui? Mimi ombi langu kwako na kuomba kitu kimoja. Naomba nisaidie. We mara nyingi unakuwepo nyumbani hapa. Ninaomba fanya research hili jambo. Na ukilibaini hili jambo mimi nitakupa zawadi yoyote ndugu yangu, kisenti nitakupa, ili mradi nimpate huyu ambaye ananifanya mimi ndoa yangu isiwe na amani ndani mwangu. Ili maumivu nayoyapitia mimi na yeye apitie.
Kaka, mimi nakuhakikishia ili swala nitalifuatilia kwa ukaribu sana. Na wallahi nakuapia mama yangu mzazi. Tena hiyo kazi naanza kuifanya leo leo. Umeelewa? Kama kuna huyo mtu anafanya hicho kitu, mimi nakwambia ndugu yangu, wala usio na wasiwasi, wewe kuwa na amani, sawa eh? Nikimuona nakwambia bila shaka.
Naomba lifanyie hili kazi, hili jambo. Mke anauma. Endapo nitambaini huyo mtu, dunia itajua mimi nitafanya nini kwa huyo mtu.
Kaka, mimi naelewa na najua jinsi gani mke anavyouma. Kwa hiyo ondoa shaka, nitakwambia ndugu yangu.
Haya, asante.
Sawa.
Nashukuru kwa ushirikiano.
Sawa, usijali.
Mchumba, Yuko wapi?
Hayupo.
Naomba uniitie kama yupo ndani, maana nasikia njaa. Leo na siku ya tatu sijala. Mimi nishazoea nikija hapa nanipa ugali na samaki, alafu ananipikia ubwabwa na maharage. Naomba uniitie Juliet.
Jaki? Jaki? Hebu njoo. Hebu mpe chakula kilichobaki jana.
Chakula gani nimpe wewe?
Mpe chakula, ana njaa huyo.
Yaani mimi nitoe chakula changu ndani nije nimpe huyu takataka hii? Hivi unajielewa kweli wewe?
Naomba uniitie Juliet basi, ndo ananipaga chakula, nina njaa.
Una njaa eh? Huyo Juliet hayupo, na kama una njaa nenda kale sehemu nyingine. Kwa hiyo nyumba zote ulizoona hapa ndo pakuja kula eh? Naomba unyonyoe miguu yako uondoke. Hapa hakuna chakula, hakuna nini. Si unaelewa? Eh! Naomba niache niongee. Kwa hiyo unapenda anapokuja kuja huyo eh? Mimi simtaki kuona hata sura yake. Na hii leo iwe siku ya mwisho, nikimwona tena hapa watu watakuja kuniona mimi mbaya. Naomba anyanyuke sasa hivi aondoke kabla sijakasirika. Naomba unuke uondoke.
Nisiondoke, nataka kula.
Hebu naomba unuke. Hebu inuka inuka. Kula kula kitu gani? Hebu kale mbele huko. Mpumbavu nini wewe? Unakuja kutujazia jazia nzi hapa. Alafu mbona unapenda kumwelekeza sana huyo? Akija kikuta hii sura, asije akaomba chakula au kuomba chochote wala maji. Unaelekeza elekeza kijinga tu hapa.
Lita. Nadhani umesikia ulivyokuwa ndani alikuwa anachozungumza hapa mumeo. Umesikia eh? Ameshaanza kuhisi tayari. Kwa hiyo kinachotakiwa umakini uongezeke.
Oh Juliet, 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 Julie, oh Juliet, Juliet, Juliet,